Huo pia mi nimefanya kazi kwenye asasi za kiraia. Sasa kule kwenye asasi za kiraia huwa kuna makundi mengi. Kuna makundi mengi. Kuna wanaharakati. Sasa watu huwa wanachanganya, ndio wanafikiri kwenye asasi za kiraia kila mtu ni mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu ambaye anazo hoja lakini hana wigo wa kuzipeleka. Kwa kazi yake kubwa kupiga kelele, kuandamana. Ulaya kuna taasisi moja inaitwa Greenpeace. Ukienda kwenye mikutano yote ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, Greenpeace wanakuwepo, wanapiga kambi nje ya ukumbi. Wataweka mabendera, wataweka, siku moja wamechukua kifaru wakaendesha hicho, wamekichukua sijui wapi. Hawa ni wanaharakati. Mwanaharakati hana wigo wa kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo anaamini anapaswa kufanyia kazi. Mimi sijawahi kuwa mwanaharakati kwa sababu nilikuwa kwenye sekta ya asasi za kiraia, lakini nilikuwa na nafasi ya kuyafikisha masuala kunakohusika. Kwa sababu gani? Nimekuwa sehemu, nimefanya kazi kwa karibu na serikali vizuri sana, vizuri mno. Hakuna kitu mimi siku moja kilikuwa kina changamoto sikuweza kwenda kukichukua na kusema hiki ni kitu kizuri, fanyeni kazi. Nitaandika, nitaandika, nitaandika mapendekezo na namna ya kuchukua hatua na wapa kinafanyiwa kazi. Kwa mimi sijapiga kelele tu, kwa sababu nina access ya kufanya hichi kitu kifanyiwe kazi. 2005 tulikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana unaitwa African Development Forum, mkutano wa 4. Ule mkutano ni serikali zinashiriki kule Ethiopia, Umoja wa Afrika. Na mkutano huo walikuwa wanaandaa ile inaitwa Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, Economic Commission for Africa, pamoja na Umoja wa Afrika na watu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu. Hapa Tanzania mimi ndio unaweza sema convener. Convener maana yake mtu ambaye anaratibu ushiriki na kila kitu na nani na hela, hata hela watalipwa, watalala wapi, watafanya kila kitu. Hizi taarifa ziko kule serikalini. Kipindi kile aliyeongoza ujumbe alikuwa makamu wa rais wa wakati huo. Ile alikuwa mzee Sheni. Kazi kama hizo, nataja tu kazi chache chache ambazo nimeshiriki na serikali kwa karibu sana. Mwaka 2007 Umoja wa Afrika ukaunda timu ya wataalamu wa kutengeneza waraka wa kumshauri katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuondokana na umaskini. Mimi nikapendekezwa kutoka hapa, nikaenda nikashiriki, na nilikuwa na kofia mbili, nilishiriki kama kijana na mtaalamu. Kwa nimeshiriki kwenye jambo hilo kubwa na tukamshauri katibu mkuu. Ukigugo utaona. Mwaka 2008 ikaundwa kitu kinaitwa Danish Africa Commission. Ilikuwa zile kamisheni kama zimekuwepo nyingi duniani ya Uingereza na Afrika. Sasa ilikuwa ya Wadanish na Waafrika. Jamani, haya maelezo mnayafuatilia vizuri kwa sababu ni muhimu. Huu usuli mkaupata. Ndio. Aha, asante. Kwa kule mimi nikaenda pia kama mtaalamu. Serikali yangu inajua. Na hapa Tanzania nikapendekezwa pia na Umoja wa Vyama vya Wafanyakazi, Trade Union. Nikaenda. Tukafanya kazi nzuri sana. Tulipokuwa kule ikaundwa timu ya wataalamu watengeneze masuala mahususi ya vijana. Na mimi nikawemo. Tukakaa pale tukatengeneza Alafu baadaye wale wakapendekeza mimi niwe sehemu ya wawasilishaji wa mapendekezo hayo kwenye kikao cha makamishna, ambapo wakati ule Mheshimiwa Rais Kikwete mstaafu alikuwepo anashiriki kwenye kikao. Alikuwepo nafikiri kipindi kile naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Mama Asha Rose Migiro alikuwepo, na mawaziri mkuu wengine na watu wengine wakubwa wakubwa. Ilikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Kikwete akaniona, na mimi namshukuru Mungu sana. So nafikiri kutoka 2008, 2009, 2010, ile Danish Africa Commission imeisha 2009. Hapo 2010 nikachaguliwa na asasi za kiraia kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi Zisizokuwa za Kiserikali. NGO zote za Tanzania wakanichagua mimi kuwa mwenyekiti wao. Kazi ya kwanza nakutana nayo, wananchi wanasema tutaandamana nchi nzima kwa sababu ya kutaka katiba. Kikao changu cha kwanza nahutubia Ubungo Plaza, wako watu wengi sana wamekusanywa pale na taasisi ya Foundation for Civil Society. Wanaeleza kuhusu habari ya tunafanyeje katiba imegoma, kwa hiyo tuandamane bila kukoma. Na mimi nikawauliza nikasema, mimi kama mwenyekiti wenu wa sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali nitakuwa mstari wa mbele kuandamanisha wananchi, lakini naomba tujiridhishe tumemaliza ngazi zote. Nikasema waziri tumemwona kipindi kile Mama Selina Kombani, mwanasheria mkuu wa serikali kipindi kile Mzee Werema, mwandishi wa serikali kipindi kile ndugu yangu Kasmir Kyuki. Haya, nani mwingine? Nikasema hawa, wakasema hawa hawajatusikiliza. Nikasema sasa mimi si ndo mwenyekiti wenu, tumtafute rais. Tukamtafuta rais, tukaandika barua leo, rais akajibu kesho. Kwa kama mnakumbuka, rais akapokea makundi mbalimbali, wakaenda vyama vya siasa na asasi za kiraia. Mimi nilikuwa naongoza ujumbe ule wa asasi za kiraia kuwasilisha maoni ya asasi za kiraia kule Ikulu, na hata rais akasema haya maoni mazuri sana, ndugu zetu wa Foundation for Civil Society, Legal and Human Rights Center na NGO zingine nyingi ziko. Tukashiriki, tukakaa na CPD Kassim Sumba Kyuki wakati huo, tukaweka yale maoni yote, ndio ikazaliwa sheria ya mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa marekebisho. Sasa inakuwa ya mwaka 2011 12. Sawa, tukamaliza. Wakati huo ni mwenyekiti wa asasi za kiraia. Sheria ikasema watakao shiriki kwenye tume ni mapendekezo ya wadau. Kwa wadau wanapendekeza majina matatu, halafu Mheshimiwa Rais anapendekeza jina moja. Tulivyoenda kule kwa wadau, katika majina yaliyopendekezwa yalikuwa mengi, yakapigiwa kura, yakatoka majina matatu. John Ulanga, ndugu yangu huyu, yeye ni balozi wetu sasa hivi kule Wizara ya Mambo ya Nje, Mama Ruth, Profesa Ruth Meena na mimi. Majina yalivyoenda, mimi nikateuliwa. Kwa nikaingia kwenye tume nikiwa ndio mjumbe mdogo kuliko wote kwenye tume ya mabadiliko ya katiba. Na ninausema huu usuli ili nitakayoyazungumza leo mjue mimi sijakurupuka kusema ninachokisema. Kwa jina langu likateuliwa kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, rais akatuasa, akaniasa mimi personally kwa sababu alinifahamu na mimi nilimfahamu, akaniambia nenda kajifunze kuhusu nchi yako. Kwa hiyo hapa tufunge baadhi ya vitu ili